Rafiki yangu, na kusalimu kwa jina la Yesu, na Mungu ametupa neema leo tujifunze kama watu wa Mungu ambao tumekuja hapa duniani ili tuweze kuelewa, kufahamu, kujua linapokuja swala la mahusiano tuweze kuyabeba vipi, tuweze kufanikiwa vipi, lakini pia na kupata matokeo kwenye uchumba, kwenye ndoa, lakini pia pale maumivu ya mapenzi yanapotokea. Mamilioni ya watu wanapitia maumivu, wengine ndoa kupata ni changamoto, wengine wanapitia maumivu makubwa sana kwenye ndoa. Sasa leo tuna topic ya leo inasema hivi kwamba kama mwanaume ambaye una date naye au upo naye kwenye uchumba na mlikuwa na matarajio ya kuoana, ni mwanaume au ni mwanamke, akifanya haya, ndugu, achana naye, mteme, mweke mbali na huyo, hafai kuwa mme au mke. Cha kwanza ni mtu ambaye hawasiliani hata kidogo, au mawasiliano yake ni mabaya, mabovu. Wewe ndo unayewekeza sana, ni kama wewe ni mtumwa, yeye ni mfalme. Ni kama wewe mwenye kiu na uhitaji kuliko yeye. Unahitaji kujenga ndoa, lakini na mtu ambaye ni kama hana interest na ile ndoa, kwa sababu hana muda wa kuwasiliana. Na kama kwenye kuwasiliana wewe ndo unaonekana unafosia, wewe ndo unaonekana unapigania, wewe ndo unaonekana wewe ndo chachu pekee, yani mwenzako hataki kuwekeza. Na kama nishasema, mahusiano yoyote yanayoitwa ya ndoa au ya uchumba huwa yana connection ya kitu kinachoitwa kampuni, kwamba ni lazima watu wawili ambao wana maono sawa wawekeze sawa ili wapate faida sawa. Lakini kitu cha pili, hawezi akatumia fedha yoyote au kitu chochote hata kidogo kwa ajili yako. Sasa hiyo sana sana inadili na wanaume zaidi. Mwanaume ukiona hawezi akatumia chochote hata fedha kidogo, sisemi kwamba mwanaume uhonge hadi uhisi kama unafilisika au uanze kutoa kampuni au uanze kujenga nyumba na kulipa kodi na kulipa karo, hapana. Ila fedha ya kawaida tu ya kuweza kuspendi kwa mtu ambaye unampenda, labda kumnunulia kitu fulani kidogo tu, hata cha fedha kidogo. Lakini ukiona mwanaume yeye ndo anakutegemea wewe, yani hawezi akaspendi kitu chochote kwako, ndugu, imekula kwako. Nishawahi kuona mwanamke yuko tayari kujisafirisha, yuko tayari alipe mahali, eti anaenda kuolewa kwa mwanaume. Ina maana wewe ndo umeoa au amekuoa. Kwa hiyo unajidhalilisha, na mwisho wa mwisho huyo mtu hakuthamini. Kitu chochote mtu anachokipenda atawekeza kwa hicho kitu na atajituma na kujitoa. Na kama tunavyojua kanuni ya uchumba kwenye ndoa, tunajua kanuni ya Mungu ni kwamba mwanaume ndiye anaacha wazazi wake, anamfata mwanamke. Kwa hiyo kihalisia mwanaume ndo inatakiwa awekeze, atafute, apiganie, akimbize. Sasa wewe ukiona mwanamke wewe ndo unafanya hayo, ndugu, umeshabeba characteristics za mwanaume na hapo utapoteza. Lakini kitu cha tatu, si mtu anayekuheshimu, ni mwanamke akuheshimu, ni mwanaume akuheshimu, ni kwenye uchumba. Ndugu, huyo mtu hakufai, anakudharau, anakupuuza, anakuona kama kinyago, anakuona kama takataka. Muda mwingine aidha kwa sababu ya uchumi, au muda mwingine kwa sababu hujasoma, au muda mwingine kwa sababu hakupendi tu, ana comparison na watu wengine. Sasa ukiona mtu hakuheshimu, ni mwanaume hakuheshimu, huyo hafai kwa ndoa. Ni mwanamke hakuheshimu, huyo hafai kwa ndoa. Lakini cha nne na cha mwisho ni mtu ambaye anapuuza hisia zako, anaharibu na kuumiza hisia zako. Ulishawahi kuona ni mtu ambaye asilimia kubwa anakutesa? Asilimia kubwa. Sisemi kwamba ujipendekeze mwanamke kwamba uende kutoa mwili wako na kufanya vitu. Lakini kupitia kuongea, kuna maneno ya lawama, kuna maneno ya kejeli, kuna maneno ya dharau, kuna maneno au vitendo vya kufanya hisia zako zisiwe na maana, uumie, uteseke, kwamba wewe kila siku ni kulia, kila siku ni kuteseka, kila siku ni kupata furaha. Muda mwingine anakuja na kuondoka, muda mwingine anawasiliana hawasiliani, muda mwingine anatoa maneno makali na machafu. Sasa hayo yote yakiwa yanaendelea, alafu ukalazimisha kuingia kwenye ndoa, imekula kwako. Hata kama umezaa na mtu, Hata kama imefikia hatua umeshajitoa hadi umeshahisi kuzeeka, lakini mtu mwenye haya manne, ndugu, ni muda wako wa kuwaza kwamba thamani ya maisha yako na safari ya maisha utakayoyaishi kwenye ndoa ukiwa huna furaha ni kama safari ya kipofu njia panda. Ya maana utaumia sana. Kama ni uchumba, kaa tulia, mpokee Yesu, mwamini Mungu, kaa katika misingi inayompendeza Mungu. Mungu atafungua milango. Lakini pia unaweza ututafute tukushauri. Tuna vitabu na mamilioni ya watu wamepata ndoa za furaha, mamilioni ya watu wameondokana na maumivu. Kwa hiyo na wewe ukichukua hatua, ukitutafuta, mimi nakupa uhakika hautobaki kama ulivyokuwa. Kuna vitabu, kuna ushauri. I love you so much. Thank you for watching.